Mchezo ule Zena Hamis Musolo, Joel Bukuru, pasi moja nzuri sana kwa Mwanahamisi Omari Gaucho, anamtikisa mtu Mwanahamisi Omari Gaucho! Wanacharaza hapa Simba Queens, ni msumari wa moto kwenye kidonda kibichi. Mwanahamisi Omari Gaucho. Mashabiki wa Simba wakiwa wanashangilia katika uwanja wa Uhuru Dar es Salaam. Afanye nini Irene Kisisa? Afanye nini Amina Ali? Angalia curving hiyo, what a strike! Angefanya jambo gani mlinda mlango Husna Zuberi? Bao la kuongoza akiandika Simba. Amechezea chezea, hatimaye amepoteza umiliki wa mpira. Mwanahamisi Omari sasa kwenye kisanduku, weka cross ndani huku, Opah Clement, Opa! Penalty! Ni mkwaju wa penalty akipata Simba Queens. Ameghadhibika Happiness Mwaipaja na kadi ya njano ikionyeshwa kwake, ni kadi nyekundu. Nahodha na mlinzi wa kati wa Yanga Princess Happiness Mwaipaja pa Clement wanakuwa pungufu dakika 42 kipindi cha kwanza. Yanga Princess aliondoka nao Mwanahamisi Omari, akaukuta Opah Clement, akaupiga na akaucheza akiwa katika eneo la mstari wa goli. Opah Clement alifanya lini makosa kama haya? Anakwenda kupiga salute ya heshima. Top scorer wa Simba na top scorer wa ligi ni Opah Clement, akiwaambia tulieni, tulieni. Wanashangilia kwa staili ya kupunga. Simba Queens wametota Yanga Princess mapema kipindi cha kwanza. Alikwenda kubashiri upande ambao mpira utakwenda mlinda mlango Husna Zuberi, lakini akashindwa kudhibiti mpira ule uliokuwa na nguvu wa Opah Clement. Bao la pili moja ndefu hivi, pambana Mwanahamisi Omari, lakini wanakaa imara Yanga Princess. Bado Musolo piga baskeli moja nzuri sana, pembeni yake yuko Aisha Jafari. Mawete Musolo kwa Joel Bukuru, Mariam Joel Bukuru, mguu wake wa kushoto unawaadhibu tena Yanga Princess. Kiungo wa soka toka Burundi, wanakuja kushangilia tena kwa staili ya Stephen Sey. Ilitengwa pasi na Mawete Musolo, akaupiga Joel Bukuru kana kwamba hauna madhara, ukagonga mwamba, ukarejea kwenye mgongo wa Husna Zuberi na ukajaa kambani. Alipiga kama anaupaka mafuta hivi, lakini athari yake kwa Yanga Princess ikawa ni kubwa mno. Ni bao la tatu wakiandika Simba.